Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo mtendaji mkuu wa TBA mbunifu majengo Daud Kondoro na mkurugenzi idara ya miliki TBA Said Mdeme wamesema kwamba wanataka kuzungumza na waandishi wa habari. Basi twende tukawasikilize ni nini hasa wanataka kuzungumza siku hii ya leo.
Tuna majukumu mbalimbali. Tuna majukumu ambayo yanahusika na kutoa ushauri kwa serikali kama consultant wa serikali, lakini pia kujenga nyumba za serikali, hali kadhalika uendelezaji wa milki za serikali. Katika kuendeleza milki za serikali ni pamoja na viwanja vya serikali na majengo ya serikali, ikiwa ni pamoja na kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi na viongozi wa serikali. Kwa kutambua upana huu wa taasisi na wajibu wake na kujua kwamba tuna majukumu mengi, leo hii tunajikita kwenye jukumu ambalo linahusika na idara ya milk. Kwa hiyo kitu ambacho tutaongea hapa ni jambo ambalo linahusika na huduma za makazi kwa ajili ya watumishi na viongozi wa serikali. Tumekuwa tukitoa huduma hii na kwa matarajio, na ndivyo jinsi ilivyo ulimwenguni kote, kwamba kodi ambazo zinakusanywa kutoka kwenye pango za nyumba ambazo zinapangishwa zinapaswa zitumike kwenye kufanya ukarabati, lakini pia tunaposema uendelezaji wa milki ni pamoja na kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi na viongozi. Jambo hili tumekuwa tukilitekeleza kwa nguvu kubwa, lakini pia kumekuwa na kusitasita kwa kiasi kikubwa kwa wapangaji wetu. Kusitasita ambako kumesababisha kumekuwa na madeni ya kodi ya pango, na katika kusuasua huku kumekuwa na malimbikizo makubwa sana ya kodi. Sasa jambo hili halikubaliki. Aidha, tumegundua kwamba kuna baadhi ya wapangaji wana dhana potofu kwamba ni nyumba za serikali, kwa hiyo wanaweza wakaishi bila kulipa kodi. Sasa ni bahati mbaya sana kwamba hata baadhi ya taasisi za serikali pia tunazidai, na kuna zaidi ya taasisi 17 za serikali ambazo tunazidai bilioni 4 za Kitanzania, fedha ambazo tunajua tukizipata kwa wakati zitaweza kufanya kazi kubwa ya uendelezaji wa milki, ikiwa ni pamoja na ukarabati. Wajibu huu kwa wapangaji ni jambo la kisheria, wanafahamu kwa sababu wana mikataba, kwa hiyo wanapaswa kulipa kodi za pango. Kutokana na wao kushindwa kutimiza wajibu, inatulazimisha sisi kuchukua hatua, ambalo pia ni jambo la kimkataba. Ieleweke tu, hadi hivi sasa tumekwisha toa notice kwa wapangaji wote, na naposema wote maana yangu ni katika mikoa yote 26 ya Tanzania. Kitu ambacho tumefanya baada ya kutoa notice, tunafahamu kwamba notice zina muda wake, na muda ambao tumeutoa ni muda ambao ni halali kabisa kwamba inapofika mwisho wa mwaka huu tuwe tumekwisha kusanya madeni yote. Tunafahamu kuna wadaiwa sugu, lakini pia na sisi tumejipanga kwenye kutekeleza hatua hii. Tumejipanga kwa sababu tuna madalali wa mahakama. Hivi sasa tuna madalali wawili, tuna Yono Auction Mart, lakini pia tuna Harvest Tanzania Limited. Hawa ni madalali ambao wakala unawatumia kwenye kukusanya madeni. Kwa hiyo ni rai yangu kwa watu wote na taasisi za serikali ambazo zinadaiwa kodi za pango na wakala wa majengo Tanzania walipe kabla ya Disemba, mwisho wa Disemba mwaka huu, kwa sababu itakapofika Januari mwakani tutaanza kuchukua hatua ambazo pia ni za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwatoa kwenye nyumba. Hii ni hatua ya kisheria ambayo tutalazimika kuichukua. Kwa hiyo Ni rai yangu kupitia kwenu na mtusaidie, kwa sababu tunajua mbiu hii tunayoipiga tukishirikiana na ninyi itafika mbali sana. Lakini tunafahamu pia kwamba notice tumeshazitoa kwa wapangaji wote wenye madeni tukiwataka walipe. Mwisho, ningependa kumalizia kwa kusema kwamba nawashukuru sana ninyi waandishi wa habari kwa kazi kubwa ambayo mnafanya. Tumekuwa tukishirikiana sana katika nyanja mbalimbali. Leo tumekutana katika kuongea masuala ya madeni. Siku nyingine tutapanga ili tuweze kuongea masuala ya usanifu, moja kati ya wajibu ambao tunao pia, na tuna kazi kubwa ambazo tunafanya za serikali, lakini pia ujenzi ambao tunaendelea nao. Lakini pia nipende kuishukuru sana serikali kwamba wakati tunaendelea kukusanya madeni haya pia tumepata fedha kutoka kwenye bajeti ya mwaka huu kwa ajili ya ukarabati, na kuna ukarabati mkubwa sana ambao unaendelea hapa Dar es Salaam kwenye nyumba za viongozi, lakini Dodoma pia.
Jumla ya wapangaji Tanzania nzima kwenye mikoa yote ni 423 ambao tayari wamepewa notice. Na kwa Dar es Salaam peke yake wako 69 ambao tayari wamepewa notice zao na watapaswa kuwa wamelipa kodi zao za pango kabla ya mwezi huu Desemba kuwa umekwisha. Lakini katika bajeti ya serikali ya mwaka huu, kiasi cha fedha ambacho tayari kimetengwa na tayari serikali imetoa fedha ni jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 12. Kiasi hiki cha fedha kina mchanganuo tofauti. Tumesema kuna swala la ukarabati wa nyumba za viongozi upande wa Dar es Salaam pamoja na Dodoma, lakini tuna kazi kubwa pia, mtafahamu kumekuwa kuna zile nyumba ndogo ndogo ambazo zimekuwa zikitumika na wapangaji au wakazi wa quarters. Kwa hapa Dar es Salaam tunazo chache, kwa mfano Ilala quarters mtakuwa mnaifahamu. Kulikuwa na Magomeni quarters ambayo ilibomolewa, sasa hivi kuna majengo mapya yamejengwa, kuna Kinondoni quarters. Sasa haya maeneo ya quarters yametapakaa nchi nzima. Kuna jumla ya nyumba 3311 ambazo ni wakazi wa quarters peke yake. Sasa kwenye hizi nyumba zimekuwa na hali mbaya ya ukarabati, na baada ya wakala kufanya ukaguzi ilibainika kwamba changamoto kubwa kwenye haya maeneo ya quarters ilikuwa ni mifumo ya maji taka. Wakazi wa maeneo haya wamekuwa wakikaa kwenye mazingira ambayo kimsingi ni hatarishi hata kwa afya zao. Kwa hiyo serikali katika mwaka huu wa fedha kwenye hicho kiasi ambacho nimekitaja cha bilioni 12 imetoa fedha kiasi cha bilioni 5.2 kati ya hizo 12 kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya ukarabati wa mifumo ya maji taka katika mikoa yote Tanzania kwa nyumba ambazo zilikuwa chini ya halmashauri mbalimbali ambazo ndo hizo tunaziita za TAMISEMI au maarufu zinafahamika kama nyumba za quarters Tanzania nzima.
Mtazamaji, huyo ni mtendaji mkuu wa TBA Mbunifu Majengo Daud Kondoro na mkurugenzi idara ya miliki TBA Said Mndeme, ambapo kikubwa kilichozungumzwa siku ya leo ni wamewapa notisi wapangaji wote katika mikoa 26 Tanzania kwa wale ambao hawajalipia kodi katika majengo yao, lakini rai ambayo wameitoa ni kwamba walipe kodi kabla ya mwisho wa mwezi huu Disemba 2020, na itakapofika Januari 2021 basi watachukua hatua ya kisheria kama kuwatoa kwenye nyumba hizo. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV, lakini pia nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga. Nikutakie siku njema.